Shamba. Neno ni mbegu na moyo ni shamba. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema neno ni mbegu na moyo ni shamba. Hebu sema tena, neno ni mbegu na moyo ni shamba. Kwa hiyo neno linapotoka mahali popote linatafuta kwanza moyo mahali uliko. Tunakwenda pamoja? Nimesemaje? Neno linapotoka mahali popote linatafuta kwanza moyo uliko. Maana likipata pale moyo uliko, likaingia pale moyo uliko, ndiko linaweza likaleta mabadiliko au matokeo. Na litaleta matokeo ya kule lilikotokea. Yaani litakuja kwa ajili ya kule lilikotokea. Sifa kwa Yesu aliye hai. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kusema neno ni mbegu. Sasa kwa nini tunazungumza ishi kwa kutegemea kile Mungu amesema? Tusome kwanza kitabu cha Luka sura ile ya 18 mstari wa 11 mpaka wa 12. Luka 18 mstari wa 11 na wa 12. Anasema hivi, na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wale walisikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Walio karibu na njia ndio wale walisikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa neno mioyoni mwao, ili wasije wakaamini na kuokoka. Sasa kama wewe ni mtu unayependa pointi za kukusaidia kwenye maisha yako, nataka nikufundishe kwa kutumia hizi pointi mbili. Pointi ya kwanza, neno ni mbegu. Sasa hapa amesema neno mbegu ni neno la Mungu, kwa sababu alikuwa anazungumza akimwelezea huyu Mungu tunayemwamini. Tuko pamoja mpaka hapo? Jamani, sifa kwa Yesu aliye hai. Lakini kwa mtu unayetaka kujifunza hapo, unatambua kwamba kumbe neno ni mbegu. Hebu sema neno ni mbegu. Sasa tutachambua kwanza tabia ya mbegu, ili uwe na faida ya kujua madhara na faida. Lazima tuichambue mbegu ni kitu chenye tabia ya namna gani. Haleluya, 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 haleluya. Niliwaambia jana, mkinilazimisha niwaamshe, tawaamsha kwa kweli. Jamani, Bwana asifiwe. Mbegu ni kitu kinachojifanya ni kidogo, lakini kina matokeo makubwa. Mbegu yoyote ni kitu fulani kinajifanya kama ni kidogo, unaweza ukakidharau, lakini kinabeba matokeo makubwa. Kwa hiyo mara nyingi mbegu inaonekana kama kitu kisicho na madhara, kwa sababu madhara yake hayaonekani mpaka itakapoota ikaleta madhara. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunakwenda pamoja mpaka hapo? Amen. Mbegu inaficha uhalisia. Mbegu inaweza ikawa na rangi nyeusi, mbegu inaweza ikawa na rangi nyekundu, mbegu inaweza ikawa na rangi nyeupe, lakini ukiipanda kwenye udongo haitokei kitu cheupe tena. Bwana Yesu asifiwe. Nyie watu wa Mungu, haleluya. Nasema hivi, mbegu inaweza kuwa na rangi nyeupe, rangi nyeusi, rangi nyekundu, lakini ukiipanda ikiota haiji tena na rangi nyekundu, haiji tena na rangi nyeupe, haiji tena na rangi nyeusi. Zinakuja rangi nyingine ambazo wakati ulipokuwa umeibeba mbegu ulikuwa huzioni. Nani ananielewa ninachoongea pale? Sifa kwa Yesu aliye hai. Sasa kama mbegu inaweza ikakuhadaa kwa rangi, ikakuhadaa kwa ukubwa wake kwamba ni ndogo, alafu ikienda kuota itakuja kitu cha tofauti Chenye tabia tofauti na ukubwa tofauti, lazima uwe makini na kitu kinachoitwa mbegu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie lazima uwe makini na kitu kinachoitwa mbegu. Hai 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 hai, nyie watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mmepigwa ganzi. Nasema mwambie jirani yako lazima uwe makini na kitu kinachoitwa mbegu. Kwa sababu nisikize vizuri, ukichukua mbegu ya mahindi ukachukua moja tu ukaipeleka shambani, ukaiweka kwenye udongo, udongo ule ukapata maji, alafu ikaota, uwe na uhakika kuna vitu vingi vitajitokeza. Kwanza kutatokea rangi ya kijani ambayo haikuwepo. Pili, kutatokea majani ambayo hayakuwepo. Tatu, kutatokea lile shina ambalo tunaliita ni mabua au bua ambalo halikuwepo. Kutatokea gunzi ambalo ulikuwa hulioni kwenye mbegu. Kutatokea mbegu za mahindi nyingi ambazo ulikuwa huzioni wakati umebeba ile mbegu moja. Kutatokea ile maua yake mnaita nini, mbelewele, ambayo ulikuwa huioni wakati unabeba ile mbegu. Lakini kutatokea vile vindevu ndevu vyake ambavyo ulikuwa huvioni wakati unabeba ile mbegu moja. Ile mbegu inakwambia mimi ni mweupe na ni mdogo, lakini ukiipeleka kwenye shamba inakwenda kuleta matokeo ambayo yanaweza yakabadilisha kila kitu kwenye eneo uliloipeleka, kutegemea na tabia ya mbegu yenyewe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana tunasema ishi kitu Mungu alichosema, kwa sababu kile Mungu anasema ni mbegu ambayo ikifika kwenye moyo wako itaota na italeta matokeo. Lakini mbegu iliyotoka kwa Mungu huwa ina matokeo mema kwenye maisha yetu, ina matokeo chanya kwenye maisha yetu, ina matokeo ya ushindi kwenye maisha yetu, ina matokeo ya uponyaji kwenye maisha yetu, ina matokeo ya afya kwenye maisha yetu, ina matokeo ya uzima wa milele kwenye maisha yetu. Lakini usipokuwa makini na mbegu, ukapokea tu mbegu ukaienda nayo, unaweza ukajikuta umeanzisha mbegu ambayo haifai tena kung'oa kwa njia za kawaida, mpaka ukatumia gharama kubwa. Haleluya. Bwana wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno ni mbegu. Kwa hiyo jihadhari sana na neno ambalo halijatokea kwa Mungu, kwa sababu ndani yake limeficha aina za maisha ambayo wakati linakuja kwako, hukuyaona. Hukufanya nini? Hukuyaona. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Wakati linakuja kwako hayo maisha hukufanya nini? Hukuyaona. Ndio maana mtu anaweza akaongea na wewe neno moja tu, na lile neno likaleta itilafu kubwa kwenye maisha yako kama litapata nafasi. Amen. Kama litapata nafasi. Na ndio maana tuna watu wengi hata hapa kanisani, pengine unanisikia au kwenye mtandao, whatever, popote uliko, kwamba unaweza ukawa unajuta kwa sababu ya mbegu ya neno uliyoipokea mahali fulani, alafu ikaingia kwenye maisha yako, alafu ikakuongoza kuelekea maeneo mengine ambayo ulipoenda kuifuata ile mbegu maisha yako yakaharibikia pale. Na ndio maana unasikia watu wengi wanakuambia ningelijua, ningelijua. Hiyo ningelijua imetokana na mbegu moja ya neno fulani lililopita mbele yake kutoka kwa watu au kutoka kwenye mazingira au kutoka kwenye aina fulani ya kitu, ikaingia mpaka kwenye moyo, alafu ikabadili maisha yale. Baada ya ile mbegu kuota, maisha yake yakawa mabaya, na ndio anasema laiti ningejua. Kanisa, Bwana Yesu atusaidie. Sasa cha kwanza, pointi ya kwanza, ujue tabia za mbegu. Ujue tabia za mbegu. Lakini nafasi ya pili ambayo tunataka tujifunze leo kwa ndani ni shetani anapingana sana na neno la Mungu linapokuwa kwenye moyo wako. Anapingana sana na neno la Mungu linapokuwa kwenye moyo wako. Kwa sababu gani? Anajua wokovu wako uko ndani ya neno ambalo Mungu amekupatia. Ningesikia umesema hata amina. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe tena. Narudia tena. Yaani shetani anajua kwamba wokovu wako Nikisema wokovu, wokovu ni kifurushi ambacho ni package ambayo sio tu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Unaposema kumcha Bwana ni mwanzo wa maarifa, unaposema ukimcha Bwana unabarikiwa, ukisema ukimcha Mungu unakuwa salama, yani hiyo ni package ya wokovu. Huwezi kusema una wokovu kama hiyo package yako haijakamilika. Lazima ikamilike kila upande, lazima ikamilike kila eneo, ikamilike kwenye afya, sema amina, ikamilike kwenye mali, kwenye baraka za kazi, ikamilike kwenye roho yako, ikamilike kwenye akili. Ndio utasema mtu huyu anao wokovu huyu. Lakini kama hauna hiyo package kwa namna hiyo, haujapata wokovu bado. Kuna mahali shetani ameenda kuharibu. Na ndio maana Biblia inasema wale wako katika njia ni wale ambao walisikia neno ambalo limetoka kwa Mungu, alafu ghafla shetani akaja akalichukua lile neno mioyoni mwao, akalichukua lile neno mioyoni mwao ili wasije wakaamini na wakapata kuokoka. Maanake anajua nguvu ya wokovu wa maisha yako, nguvu ya maombi yako, nguvu ya imani yako, nguvu ya kila kitu inatokana na kile Mungu amekuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananisikiliza vizuri sana? So jihadhari sana na sauti au maneno ambayo yanatoka kwenye vyanzo vingine. Jihadhari sana. Kwa nini? Kwa sababu zile ni mbegu zinapelekwa kwenda kupandwa. Biblia inaposema mpanzi alipotoka kwenda kupanda, akapanda, halafu zilipoota yakaota na magugu. Anamaanisha kuna namna ulimwengu wa roho watu wanaweza wakapandiwa mbegu za neno la Mungu na wakapandiwa mbegu za vitu vingine. Sasa zikiota pamoja, zile mbegu nyingine zinakuwa magugu ndani yake. Umewahi kusikia nafsini mwako kunakuwa na sauti mbili zinashindana kutokana na vitu viwili ulivyovisikia? Mwingine amekwambia hapana, usifanye, na mwingine amekwambia fanya, alafu kule ndani vinashindana. Umewahi kusikia namna hiyo? Mwangalie jirani yako mwambie, alafu ukabaki njia panda. Mwambie tena, alafu ukabaki njia panda, hujui ufanye na hujui usifanye. Wakati unaendelea kushangaa nifanye nisifanye, muda unafanya nini? Na ukiendelea kuchelewa, mwingine anaweza akachukua kile ulichokuwa unasema nifanye au nisifanye. Ghafla ukakuta kimeenda, ukasema basi katika kuwaza kwangu ilikuwa nikafanye, ilikuwa ni mimi nifanye, ilikuwa ni mimi nifanye, lakini basi nikachelewa kidogo. Ulichelewa wapi? Kwenye nifanye au nisifanye? Kwa sababu kuna mbegu mbili zilitupwa na zikaingia ndani yako. Moja inasema usifanye, moja inasema fanya. Mungu anaweza akakutumbukizia mbegu ya neno lake, fanya kazi, nitaibariki kazi yako. Halafu unanyanyuka, unataka kwenda kufanya kazi, anatokea mtu mwingine naye ametumwa na upande mwingine, anakuambia umejipanga sawa sawa, sasa hivi kuna hasara sana, biashara haziendi, hakuna kitu kinaenda, biashara zimesimama, watu wanafunga maduka. Ghafla moyo wako sasa unaanza, nikafungue au nisifungue? Nianze kwenda? Wakati unazubaa hapo, ghafla mtu mwingine ambaye ametoka huko na mbegu yake ambayo haijachanganyika, unakuta hata lile banda ambalo ulikuwa ukafungue au ile frame ulikuwa ukafungue, ghafla ameenda na ameulizia, jamani frame shingapi? 250,000. Jamani nipunguzieni, basi tutakupa 200,000. Haya jamani, ninazo 600,000 hapa kwa miezi mitatu. Ameshaanza kufungua, unapita pale unakuta ameshafungua, lakini ulizubaa kwenye nifungue au nisifungue. Epuka kitu kinaitwa mbegu. Mwambie mwenzako usiruhusu moyo wako ukawa barabara ya maneno. Mwangalie usoni, mwambie usiruhusu moyo wako ukawa njia ya kila neno. Shetani anachoshindana nacho, usije ukaamini ukaokoka. Unaamini nini? Lile neno, kwa sababu imani inatoka ndani ya neno, na neno ndio limebeba maisha. Ndani ya neno ndio maisha yamekaa. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanatuambia vita kubwa kati yetu sisi na shetani ni lile neno, kwa sababu lile neno la Mungu kama litakaa ndani ya moyo, basi hata maneno mengine yakizungumzwa huko nje hayana kazi. Hayana kazi. Sasa sijui kama mimi nitakuwa tofauti sana na watu wengine. Mimi mtu akinisema sihangaiki na maneno yake.
Sinaga muda wa kuhangaika na maneno yake. Eti ninaenda kufunga, sijui niombe kwa ajili ya maneno yako. Naongea, nahangaika na maneno yako, we ni nani? Yaani we ni nani? Kwenye hii dunia, we ni nani? Unaweza kubadilisha nini? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie na maneno yako yote unaweza ukabadilisha nini wewe? Wewe umeshindwa kujizuia hata usizeeke. Kila siku unaangalia kwenye kioo, unaona kama unasogea. Unaona, zungumza na huo uzee wako uache basi kukusogelea. Wewe unahangaika na mimi, mimi sihangaiki na wewe. Kama ndani yangu limekaa neno, neno la Mungu ni last say, ndio final say ya kila kitu. Oh, ukija neno lako likija likikutana na neno la Mungu, neno la Mungu linamwambia sogea uone, takutandika, sogea uone. Maana neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni moto ulao. Haiwezekani neno la Mungu likaenda kuogopeshwa na maneno mengine. Ila kwa sababu hujui namna ya kukaa na kuufanya moyo wako uishi neno la Mungu, basi moyo wako unakuwa njia. Ibilisi anatuma maneno yake kwa staili mbalimbali, yanafika moyoni, yanang'oa lile neno la Mungu. Maana kung'oa neno la Mungu au kung'oa neno moyoni sio kung'oa kama unavyong'oa maharage. Ni kung'oa kwa kupanda neno lingine linalosema hilo halifai. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa wale ambao mmeshakuwa wakubwa kama sisi huku tumeshaoa, tumeshapita hizo level. Katika mtihani mkubwa sana kwa kijana, unapotaka kuoa alafu umelenga kumuoa fulani au kuolewa na fulani, alafu anakuja mtu anakuambia hafai. Hafai. Ni hatari sana. Unamchungulia, unamwangalia, kumbe nyuma ana agenda yake. Hataki uolewe au hataki uoe. Kwa sababu sio kila anayekuambia hafai amekupenda. No, mwingine hataki tu uoe, mwingine hataki uolewe. Hafai, mimi namjua in and out. Sasa yule alishakwambia nakupenda. Sasa yule ni mwongo. Mwongo ndio anangoa lile neno la ya. Si useme anangoa neno lile la nani? La yule mwingine anaweka ghafla. Yule aliyekuambia nakupenda nataka nikuoe, akija kwako, maana lile neno lake limeshang'olewa, anakukuta umekaa kama bumunda fulani hivi. Anakusalimia, vipi leo? Sasa, mi fresh tu, niko sawa. Leo kuna shida gani tena? Hamna, mbona niko poa tu. Kwani nini? Kuna shida gani? Kwa sababu lile neno alilolipanda ndani yako, lililokuchangamsha, limeng'olewa, limeletwa neno lenye sumu, na sumu inaonekana. Na mwisho mnaweza mkaachana na mkavurugika, kwa sababu ni neno limeng'oa neno lingine. Nataka nikwambie siku ya leo, hakuna nafasi leo ya kuruhusu maneno mengine yaingie ndani. Lazima bahati nzuri wanataka kitu kinaitwa ubuyu. Masikio yamekaa juu juu, wanataka ubuyu. Utabuyuka ndugu yangu. Nakwambia kweli, usipende sana hivyo vitu. Tafuta neno lililotoka kinywani mwa Mungu aliye hai. Tafuta taarifa za Roho Mtakatifu, piga makofi kwake tena, anakwambia. Tafuta habari njema. Maneno ya mtaani, hata kama mengine yana ukweli fulani, lakini yamebeba sumu. Ao, Bwana asifiwe. Wangapi wanasema naelewa? Moja ya kitu kinachoua maisha na nguvu za watu ni maneno yasiyotoka kwa Mungu, yasiyonenwa na Mungu aliye hai. Hayo yanaua maisha yetu. Amen. Wana Mungu, Bwana asifiwe.
Hebu nipungie namna hii. Usipokuwa na hiyo tabia, kama unaweza ukaambiwa neno usiku ukakosa usingizi kabisa, alafu likaja tena neno lingine ukalala. Heshimu kitu kinaitwa neno. Heshimu. Hakuna mwenye jeuri juu ya neno. Yule mwenye nguvu ndani ya moyo wake ni yule aliyeweka neno la Bwana. Sasa kama umeweka neno la Mungu, hata kama mtu anakuambia neno baya, lile neno la Mungu linaharibu lile neno lingine. Tuko pamoja eh? Kwa sababu utasema hapana, Mungu amesema hivi. Utasema hapana, Mungu amesema hivi. Kwa hiyo utatembea na kile Mungu amefanya nini? Amesema, kitakuponya. Lakini bahati mbaya, watu na dunia wanajua kutengeneza maneno yenye nguvu na ushawishi na matamu. Ndoa nyingi zimevunjika kwa maneno. Hebu msalimie jirani yako, mwambie ukitaka ndoa yako idumu, funga kitengo cha maneno. Kama unataka idumu, kitengo cha maneno funga. Sema sitaki. Mi baba yangu alinisaidia. Baba yangu mzazi alinisaidia sana. Akanambia, nilikuwa kijana mdogo tu. Sasa hiyo ninaongea na baba, akanambia mwanangu, siku utakapooa, ukikutana na mtu yoyote ambaye hujamtuma amfuatilie mke wako, akakwambia nimemuona mke wako, kabla hajamaliza amemuona anafanya nini, mpige. Maana hujamtuma kuwa security, hujamtuma kuwa watchman au kuwa nani. Yani, aniambia, yani kabla hajamaliza mpige huyo. Babangu alikuwa mkorofi kidogo. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hii ni dunia. Mtu anaweza akakuona unavyoishi vizuri na familia yako, akatamani ivurugike. Akishamaliza kuivurugika anakaa pembeni, anaanza tena kuongea na watu wengine. Walikuwa wanaishi vizuri tu, walikuwa wanaishi vizuri tu. Siku hizi wameachana. Na ni yeye alipanda hiyo mbegu. Sio kama ananielewa. Ai, hebu nibongie namna hii. Lakini akanambia mtu mwingine anawezekana anavurugu nyumbani kwake na anajisikia vibaya, wewe una amani. Au mwingine alikuwa anamhitaji huyo mke wako akamkosa, anataka mkosane. Kwa hiyo kuna vitu vingi pale ndani. Anasema huyo mtu mpige. Ubarikiwe na Bwana. Lakini angalia watu wengi wanavyoenda kinyume. Wao wanataka habari, wametega masikio kama antena. Usipoenda kwa kanuni za Mungu utoboi. Mimi nakwambia utoboi, utakufa kwa pressure. Kwanza utaumwa. Uliwahi kusikia neno baya alafu huwezi kulisema? Yaani umesikia neno baya alafu huwezi kulisema. Unajua, nisikilize vizuri nikusaidie kitu kimoja kabla sijaenda mbele. Yaani mtu anakuletea neno baya ili atue mzigo wa moyo wake. Hey, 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 hey. Mnanielewa lakini? Mwambie mwenzako kuna watu huwa wanakereketwa na maneno. Yaani mioyo yao ina yani anasema nataka kutua mzigo. Anakuja pap anakuambia unajua 1 2 3 4 5 walikuwa hivi na hivi na hivi. Alafu anakuambia usiseme kama nimekwambia. Alafu lile neno linakukera, linakuumiza. Alafu unakutana na yule uliyeambiwa kwamba amesema na umewekewa block usiseme, asijue kama nimekuambia, na mnataka msalimiane na mtiane kifua. Samahani mchungaji, hebu simama baba yangu. Sasa mnakutana, mmoja hajui kama una taarifa zake, na lazima msalimiane, mpeane na kifua. Sasa mnasalimiana, Bwana, huyu yuko huru, maana hana neno analolijua kwamba mimi ninalo. Mimi nina neno juu yake, lakini siruhusiwi kumwambia. Utakufa na utamwacha huyu.
Yaani hilo neno litakuwa, litaleta pressure, litaleta cancer, litaleta sukari, litaleta uzubaifu, litaleta umaskini, litavuruga biashara, litavuruga ndoa. Maana hata ukiwa nyumbani kwako mwenzako anakuona kila saa unazubazubaa kama network iliyo katika kwenye TV inavyostaki nini, wewe vipi wewe? Sasa niko sawa, niko sawa, niko sawa. Lakini wameshakuwekea virus. Nataka nikwambie siku ya leo, unataka maisha yako yatoboe, ishi kitu Mungu alichosema. Mungu alichosema atakuja kukifuatilia, na Mungu atakisimamia, na Mungu atakifanya kitokee kwenye maisha yako. Mwangalie jirani yako, mwambie siku utaweza kujitenga na hizo porojo za dunia, umeshinda. Mwambie tu siku utaweza, siku utaweza, umeshinda. Amen. Neno langu, neno la Bwana ni mwanga na taa. Si ndio? Ni mwanga na taa. Sasa kama neno la Mungu ni mwanga na taa, maneno mengine ni nini? Ni giza. Maneno mengine ni giza. Nataka nikueleze, nisikize vizuri. Kuishi neno ni kulisadiki na kuliamini. Ndio maana yake. Kuishi neno ni kulisadiki na kuliamini. Ndio maana mimi sasa hivi baba mchungaji nimeanza kuwaambia hata wahubiri wenzangu, unapohubiri msiwasifu wachawi wala Freemason wala shetani, sifu Mungu. Kwa sababu kadri unavyomsifu Mungu ndivyo mioyo ya watu inakuwa na ujasiri kwamba tuliye naye ni babu kubwa. Lakini kadri unavyomsifu shetani, shetani si wa kawaida. Yaani shetani nakwambia anaweza akajibadilisha akawa paka. Mtu akitoka pale nje akiona paka anasikia katika jina la Yesu, shindwa, shindwa. Yaani ameshaamini kwamba shetani ni paka. Na kwako watu namna hiyo wako tu hapa. Na unashangaa. Yaani shetani anaweza akajibadilisha akawa ndege, akawa bundi. Bundi wa watu, hakuna ndege mzuri kama bundi. Bundi mimi nampenda. Bundi mimi nampenda. Mimi sijawahi kugombana naye kabisa. Hata akija kwangu huwa namsalimia, namuuliza vipi leo matembezi na kwaya inaenda wapi? Maana bundi kawaida ni muimbaji. Si ni kweli? Mbona mnijibu hapo? Bwana asifiwe. Bundi kawaida ni muimbaji. Lazima watembee hao solo na bass. Solo na bass. Na lazima solo aanze. Haleluya. Na bass anapiga Mungu, Mungu ni mkuu. Nenda kawasikiliza wakiimba usiku. Kale kadogo haleluya. Sasa Mungu, Mungu ni mkuu. We tafsiri zako hizo nyingine, lakini hiyo ndiyo ya kwangu. Kwa mimi nikiwaona huwa nawauliza, leo mnaenda kuimba wapi? Sihangaiki nao kwamba nimemuona shetani, nimeona bundi aliyeumbwa kwa mkono wa Bwana na kwa neno la Bwana. Lakini angalia wewe wanavyokupelekesha, wakija kwako, mara uhangaike, mara uzunguke, mara katika jina la Yesu, wewe katika jina la Yesu. Unapoteza time na shetani ameshajua kuwapa watu kazi. Leo analeta paka mweusi, kesho analeta wa njano, kesho kutwa analeta paka mwekundu, kesho kutwa analeta mweupe. Unafikiri ni mashetani, kumbe ni paka wanapita kwako. Kwa hiyo kazi yako ni kukemea tu, ni kukemea. Wakati Mungu anasema njooni mbele za Bwana kwa kuimba na kusifu, nywani mwa Bwana kwa kumsifu Mungu aliye hai. Wewe umehangaika na time yako inaishia hapo. Msalimie jirani yako, mwambie msifu Bwana uone matendo makuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Epuka sana kitu ambacho kikiingia kwenye moyo wako kinaleta mabadiliko mabaya, kinaleta hofu, kinaleta woga, kinaleta huzuni. Hii ni hatari. Mungu akuinue sana. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna neno gani linasumbua moyo wako. Ai. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 25. Mathayo 13:25. Mathayo 13:25. Anasema hivi: lakini watu walipolala, alikuja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Alikuja adui akapanda magugu katikati ya nini? Ya ngano, na akaenda zake. Maana yake wakati Mungu anatuma wapanzi wapande neno la Mungu ndani ya watu, na shetani naye anatafuta namna ya kutuma nini? Wapanzi ndani ya watu. Sasa Ni vizuri ukawa unalijua neno la Mungu vizuri, hasa kwa kupitia Biblia ambayo Mungu ameiandika kwa neema yake. Ukizuia neno, umezuia matokeo yote ya neno. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema, nikifanikiwa kuzuia neno, nimefanikiwa kuzuia matokeo. Kwa mfano, ukifanikiwa kuzuia mbegu isifike shambani, maana yake hakuna kitakachoota cha ile mbegu husika. Kwa hiyo ukizuia neno, umezuia na nini? Na matokeo ya lile neno. Sasa nisikize vizuri nikwambie. Kama neno ni mbegu, neno ndio linaamua maisha gani uyapate. Na ndio maana Yesu alisema mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Sasa sijui niongee kwa lugha, natamani uelewe ninachosema. Hebu nisikize vizuri. Hivi rais wa Tanzania akitangaza jambo, amen, jamani, Bwana asifiwe, na raia mwingine akatangaza jambo, la nani litafanyiwa kazi? Una uhakika? Mwangalie jirani yako, muulize una uhakika? Muulize tena, una uhakika? Nimeuliza hivi, rais wa Tanzania kwa mfano, rais akatangaza leo akasema kesho hakuna kwenda kazini, watu wote nawapa likizo kesho. Alafu akatokea mtu mwingine akasema wafanyakazi wote kesho waende kazini. Wewe kama ni mfanyakazi utafuata lipi? La rais eh? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema la rais. Kama kwa nini unafuata la rais? Kwa nini unafuata la rais? Ndiye mwenye mamlaka, si ndio? Ndiye mwenye ana mamlaka hata ya kumfuta kazi yule aliyekuja kutangaza jambo lingine baadaye. Tunakwenda pamoja? Yaani rais akitangaza leo akasema kesho watu wote wakae nyumbani, hakuna kwenda kazini. Alafu akatokea hata waziri akasema kesho watu waende kazini. Rais usiku anaweza akaingia kwenye kipaza sauti akasema nimetengua uteuzi wa waziri fulani. Na akishasema namna hiyo, yule waziri anarudi kuwa raia wa kawaida. Sijui kama unanielewa vizuri sana. Jamani kanisa, Bwana asifiwe. Alafu rais anateua mtu mwingine anamweka pale kwa sababu amekosa adabu katika kwenda kutangaza kitu ambacho rais ameshafanya nini? Ametangaza. Sasa nisikilize vizuri. Kwa nini Mungu ana maneno aliyokuambia ambayo yanatakiwa yaishi kwenye maisha yako, lakini bado kuna maneno mengine yanatokea na yanakuogopesha? Zungumza na jirani yako, mwambie nataka majibu. Kwa nini Mungu anakuambia neno fulani? Kwa mfano, Mungu anakuambia mimi niko pamoja nawe nikulinde. Alafu ghafla unakutana na mtu mwingine anakuambia, nakwambia una vita si ya kawaida. Naambia vita, yani nakwambia, yani kuna maadui. Alafu unaanza kuogopa. Au anatokea mtu anakuambia nitakuua. Au anatokea mtu anakuambia nitakuvunja. Yaani anatokea mtu mwingine yoyote, awe mchawi, awe mganga, awe mwenda wazimu, anakuambia neno. Alafu Mungu ameshakuambia usiogope, niko na wewe, nikulinde, nitakulinda kila uendako. Alafu unakutana na neno lingine. Ndio kitu ambacho Mungu hapendi. Unakutana na neno lingine, unakutana na matamko mahali pengine yanatokea, iwe kwa mtu wa namna gani, wa namna gani na namna gani, anakutamkia neno au anatamka jambo au anatangaza jambo juu yako, au mtu anakurupuka huko, anatoka huko, anakwambia watoto wake hawataolewa, anatoka huko mtu anasema watoto wake hawataoa, unaanza kulia, ameongea maneno magumu. Magumu gani? Kama Mungu amesema nitakubariki wewe na uzao wako, kwa nini usiishi kwamba aliyesema Mungu aliyesema amesema na itakuwa? Huyu mwingine ni nani huyu? Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nishakutana na vitu vingi sana katika maisha yangu. Mimi siku moja nimekutana na mtu mwenye cheo kikubwa kabisa, akanambia naweza kukufungia usihubiri. Nikasema umekosea. Nilishaitwa.
Na aliyeita hakukuomba ruhusa, hakukupigia hata simu. Alafu wewe unakuja kuniambia tena utanifungia wewe. Ngoja niende kwa aliyeniita, mimi ndiye namsikiliza. Nakwambia haikuisha wiki moja, alifungiwa yeye kila mahali. Mimi naendelea kuchapa injili kwa sababu sikuishi neno lake. Piga makofi we binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, haijalishi anayesema ni mtu wa namna gani, haiwezi ikabadilisha kile Mungu amesema. Sasa shida ya watu ni kwamba kile Mungu amesema wanakichukua kama easy, kitu cha kawaida. Nataka nikwambie, tamko la Mungu ni tamko la serikali ya mbinguni. Tamko la Mungu ni tamko la kifalme. Tamko la Mungu ni tamko la kimamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, ni tamko la kimamlaka. Usije Bwana asifiwe sana. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna neno gani linasumbua moyo wako? Kuna tamko gani linasumbua moyo wako? Kuna tamko gani? Hilo tamko usiliruhusu likaingia moyoni, litakufanya mtumwa na litaharibu maisha yako. Mungu hawezi kuja hata ukimuita haji. Ukitaka Mungu aje kwako, anakuja kwako kwa sababu kuna neno lake. Haji kwako kwa sababu wewe unamuita, anakuja kwa sababu kuna neno lake ndani. Ubarikiwe na Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ngoja tuendelee kidogo. Sasa maneno au matamko mbalimbali yaliyoingia ndani ya maisha ya watu yanatakiwa yang'olewe. Hebu sema yanatakiwa yang'olewe. Wangapi wanasema? Sema yanatakiwa yang'olewe. Ehe, haleluya. Haleluya. Yanatakiwa yang'olewe. Na Biblia inasema hivi katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Mathayo 15:13 anasema hivi. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Hebu sema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Ongea kwa upako, sema litang'olewa. Sema tena litang'olewa. Ngoja nikueleze, neno lita ni kitendo cha wakati ujao. Amen. Hajasema limeng'olewa, hajasema linang'olewa, linajing'oa, anasema litang'olewa. Maana yake wakati anatangaza bado halijafanya nini? Halijang'olewa, lipo mahali pake. Amen. Na neno litang'olewa maana yake kuna wang'oaji. Kuna wang'oaji. Kuna wang'oaji. Mwambie mwenzako kuna wang'oaji. Na leo tutasimama mbele yako kama wang'oaji. Tunaenda kung'oa. Hata kama ni neno lilitamkwa wakati ukiwa tumboni mwa mama yako, likawa neno limesimamia maisha yako lililo nje ya Mungu, leo tunaling'oa. Sifa kwa Yesu aliye hai. Hata kama ni neno limetokana na ukoo wako, na wanakuambia watu, wanakuambia, yani watu kwa kueneza Bwana, wanakueleza ukoo wako jinsi ulivyo, usiogope, leo tunaling'oa. Praise God. Bwana asifiwe. Na nataka muamini kwamba leo litang'oka, litatoka hapo. Maana Mungu amesema kila pando asilolipanda nani? Baba, litafanya nini? Litang'olewa. Lazima ling'olewe. Lazima ling'olewe. Kile ulichopandikiziwa usipoking'oa kinaendelea kuzaa matunda na kinakuzuia. Ndio maana kuna watu ambao wakiombewa wanafikiri wamepewa panado ya kutuliza maumivu. Hawaoni wamepewa uponyaji moja kwa moja. Anasema nimeshatoka kwenye maombi, ngoja tuone itakavyokuwa. Yaani anataka kuona itakavyokuwa, itakuwaje. Yaani hajaona, imani yake haijaona, anataka aone baadaye. Hiyo sio imani. Imani inasema ukiomba lolote usipoona shaka moyoni mwako limekuwa lako. Ungepiga makofi si ningekuelewa? Hebu mwambie mwenzako, ukiomba jambo lolote usipoona shaka moyoni mwako na ukaamini ya kwamba jambo hilo limetukia, Linakuwa lako. Sasa mtu anaombewa, anasema ngoja tuone itakavyokuwa. Alafu anaenda, ukishasema namna hiyo, Mungu au neema ya Mungu inayoheshimu watumishi inakusaidia kwa muda mfupi. Na ndio maana kuna watu huwa wakiombewa wanasaidika kwa wiki moja au wiki mbili au miezi mitatu. Alafu ghafla ile hali ya msaada inakata, inarudi hali yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishasema mtu akinitumikia nitamheshimu. Ili isionekane yule mtumishi ni hewa, Mungu anafanya chochote kitu kukusaidia kujua kwamba yule alikuwa mtumishi wa nani? Wa Mungu, lakini wewe hustahili kupewa hiki kitu. Kwa hiyo unaopewa kwa muda mfupi kinaondoka kwa sababu hukukiamini. Na ndio maana unasikia mtu anasema nilipoombewa baada ya ile wiki ya kwanza na wiki ya pili mambo yalienda sawa. Wiki ya tatu sasa mambo yakarudi pale, kwa sababu na wewe ulibaki pale. Maana ulibaki, akili na nafsi yako zilikuwa zinategea, zinasema unajua lile neno lilizungumzwa na babu mzaa mama yangu, na nasikia alikuwa mganga wa kienyeji na alikuwa mganga juu ya waganga wengine. Yaani nasikia mpaka alikuwa anaongea na miti inakauka. Yaani maneno makubwa sana. Yaani alikuwa sio mtu wa kawaida. Sasa unapoambiwa tunaling'oa hilo neno leo, alafu anaongea mtu simple kama hivi nilivyo hapa. Yaani unanitathmini na vaa yangu na namna nimekaa kaa na jinsi ninavyoongea ongea simple tu namna hii, unasema ai, ukimkompea na yule babu aliyokuwa anaongea na miti na kauka, sijui umehadithiwa alikuwa na waganga, alikuwa na majini, alikuwa sijui na nini, anachinja mang'ombe sijui kwenye nini na madamu ya ng'ombe, unapewa na idadi ya ng'ombe. Kuna siku alichinja ng'ombe 20, ng'ombe 40 wakitambika. Sikiliza, haijalishi wanachinja ng'ombe wangapi, sisi tuna mnyama mmoja, damu ya Yesu Kristo aliye hai iliyomwagika msalabani. Ningesikia makofi kwa Mungu aliye hai. Hiyo inatosha fidia. Ni makosa kufanya comparison, ni makosa kukompea kati ya damu ya Yesu na damu ya mbuzi, kuku, ng'ombe na wadudu na wanadamu. Ni makosa. Hata wangechinja wanadamu 1000 kwenye madhabahu yao, sisi tunalo tone moja la damu ya Yesu linaweza likang'oa kila kitu. Sasa mwangalie jirani yako, mwambie toka hapo ulipo, nenda kwenye mahali Mungu amekupanda. Tunakwenda pamoja? Nenda mahali Mungu amekupanda, katika kitu Mungu amesema, ili Mungu aje kulisimamia neno lake. Haleluya, haleluya. Jamani watoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Sikiliza, ngoja nikwambie, kama kweli maneno ya wanadamu yangekuwa yanafanya kazi kama watu wanavyosema yenyewe bila wewe kuyasupport, aisee, tungekufa sana. Mwambie mwenzako, wewe sijui kama leo ungekuwepo, ungeshakuwa chakula cha wadudu. Wewe unafikiri ni watu wangapi wameshasema ufe? Unafikiri ni watu wangapi wameshasema uharibike? Ni wengi. Lakini ngoja nikupe neno moja. Yusufu alikataliwa na ndugu zake wa kuzaliwa kutoka kwa baba yake. 10 walimkataa. Muulize wewe mwenzako, mwambie wewe ndugu zako wangapi wamekukataa? Ndugu zako wangapi wamekukataa? Pengine wamekukataa wawili watatu. Lakini Yusufu alikataliwa na ndugu zake 10. Akabaki mdogo wake mmoja ambaye wamezaliwa naye Benjamin, na yeye mwenyewe, na mama na baba. Maana mama ni wa wote na baba ni wa wote. Ndio wakabaki pale. Nisikilize nikwambie, wakafanya matanga. Nisikilize. Wakafanya matanga kwa ajili ya Yusufu. Wakanyoa nywele kwa ajili ya Yusufu. Wakachinja mnyama kwa ajili ya Yusufu, kwamba Yusufu amekufa, tumpelekee mzee Yakobo, tumwambie angalia kanzu hii. Wakachinja mnyama, wakapaka damu kanzu yake, wakaipeleka kwa mzee Yakobo, wakasema mzee, kuna hii kanzu tumeiokota, unaweza ukaitambua? Mzee akasema ni ya mwanangu Yusufu. Akainama akasema, mwanangu ameraruliwa na mnyama. Baba yake akakiri, mwanangu ameraruliwa na mnyama. Yusufu alikufa kwa sababu hiyo? Mwangalie jirani yako, mwambie Yusufu alikufa. Wewe umeaminishwa kwa muda wote kwamba mtu akisema tu kitu, mtu akisema tu kitu, na wewe umesema amina. Nataka nikwambie hivi, leo ni mwisho wa kuambiwa mtu akisema kitu. Tunataka tuseme Bwana akisema imekuwa, Bwana akisema imekuwa. Yusufu hakufa.
Ingawa walichinja mbuzi, wakaweka damu kwenye ngozi, kwenye nini? Kwenye kanzu, na wakakaa kikao, na wakakaa maombolezo nyumbani kwa mzee Yakobo wakimuomboleza Yusufu. Lakini Yusufu mtoto wa watu amebaki na kitu ambacho Mungu amemwambia, iko siku nyota 11 zitakusujudia. Yusufu amebaki na hiyo. Yusufu amebaki na hiyo. Ninataka makofi. Yusufu amebaki na hiyo. Iko siku nyota 11 zitafanya nini? Na jua na mwezi navyo vitafanya nini? Yusufu kabaki na hiyo. Nyie chinjeni mbuzi, nendeni kwenye makaburi, nendeni mkanyoe nywele, semeni nimekufa, lakini aliye juu alisema mtakuja kunisujudia, na wasubiri hapo, na akawasubiri hapo. Wacha kula maneno ya kokoto, kula maneno ya uzima yatokayo kwa Mungu aliye hai, kula maneno ya uhai. Tukitaka tuwashinde wachawi kirahisi bila kutoka jasho. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu mtikise mwenzako mwambie unataka kuwa shujaa? Unataka kuwa habari ya mjini? Mwambie jirani unataka kuwa habari ya mjini. Wachawi wakae wanaweka vikao, wanasema pale Kahama kuna fulani ndiye kikwazo, tutapitaje? Yaani sio wewe unakaa chini unaanza kujadili vibaraka wa shetani. Ni shetani akae chini ajadili majayanti ya Mungu aliye hai, watu wa imani. Lakini angalia tunavyopoteza muda mwingi kufikiria juu ya wachawi, waganga. Sijui, mimi nakwambia hivi, hata waganga wangeletwa na kuletwa na kuletwa. Kamuulize Farao, nyoka mmoja wa Bwana alizamisha nyoka wote wa Farao. Nani angepiga makofi aseme amina? Nasema hivi, nyoka mmoja wa Bwana alimeza nyoka 1000 wa Farao. Walitupa fimbo zao, wakatupa fimbo zao. Walikuwa na mikwara. Usitishwe na mikogo ya watu, usitishwe na mikogo ya wachawi, usitishwe na mikogo ya maadui zako. Neno alilosema Bwana ndilo unatakiwa uliishi. Mungu alimpa Musa neno moja tu, chukua fimbo yako mpe Harun, mwambie aitupe mbele ya Farao. Biashara imeisha. Sasa Bwana Mheshimiwa Farao, wape watu waende. Sema siwezi kuwapa. Sema mzee, tumetumwa. Sasa hamna. Sasa Haruni, hebu fanya vitu hapo. Mimi na uhakika ingekuwa ni kanisa la leo wangekimbia. Ungesikia tu katika jina la Yesu, hii vita ni kubwa sana. Twende tukajipange. Unajipanga nini? Nini unajipanga? Sikiliza. Mungu amemwambia Musa na Haruni. Hata Musa naye sijui Mungu alimsaidiaje. Akatupa ile fimbo hapo. Kageuka kanyoka pa. Farao alimwangalia tu Musa akamwambia, wewe hutujui. Hizi mbona za kwetu hizi? Subiri tukuletee mziki. Kagongwa kengele pale. Ikapigwa mbiu kwa wachawi. Wengine kama ingekuwa leo, wengine wanapanda treni ya mwendo kasi, wengine wanapanda ndege, wengine wanapanda hiki, wengine mheshimiwa, mheshimiwa tunakuja, tuko njiani. Waliokuwa karibu wakaanza, uishi milele mfalme. Kobra. Uishi milele mfalme. Sawaka. Uishi milele mfalme. Chatu. Uishi milele Black Mamba. Kifutu. Vichwa vitatu. Vichwa vya nyuma na mbele. Walitokea majoka na majoka na majoka na majokas. Halafu Musa wamekaa pale. Hawana fimbo ya pili, wana fimbo hii. Wingi wa maneno yanayotoka kwenye vyanzo tofauti hauwezi kuzima neno lililotoka kinywani mwa Mungu aliye hai. Nataka nikueleze shida ulionayo ni kwamba huna imani na lile neno. Huamini nguvu iliyoko ndani yake. Sikiliza vizuri sana. Haijalishi waliosema ni watu gani. Walitupa fimbo zao pale, nadhani zilijaa manyoka na manyoka yakakaa pale. Farao amekaa ameandika 4, anatikisa mguu, ni kama anawaangalia kina Musa, anawaambia mnaona mziki wangu au? Musa akatulia. Watu walipomaliza kutupa fimbo wakawaangalia kina Musa, sasa mnalipi jipya? Kama ni nyoka tumeshazileta. Sikiliza Bwana, ukiona neno la Mungu limetulia, linasubiri kufilisika kwanza kwa yule anayeongea sana, amalize maneno yake. Oh, Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako neno la Bwana ndilo litakalo kutoa. Sikiliza, Kitu gani kilitokea? Biblia inasema wakati wakiwa pale, yule nyoka wa Musa, yani hapo sasa ni za kwangu, hizi ni za kwangu. Yani yule nyoka wa Musa ni kwamba alifanya, akamwambia mjambo nyewe wengine. Wakasema tuko sawa, mko sawa? Haya tuanze. Akameza wa kwanza, wa 4, wa 10, wa 15, wa 100, wa 200, wa 300. Yaani Farao anaangalia haamini. Kanyoka kamoja kanameza majoka na majoka na hakashibi, kanameza tu, kanameza tu. Nakwambia neno moja la Bwana leo litameza maneno yote ambayo yamepandwa ya uharibifu juu ya maisha yako. Ingekuwa mimi ningesimama nipige makofi. Ha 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 ha. Nasema maneno, neno moja la Bwana leo, neno la madhabahu ya Bwana na kutangazia katika mwaka huu wa 2025. Hili neno Bwana alilotamka hapa, anasema ninaliangalia neno langu. Ubarikiwe mtu wa Mungu na iwe kwako kama ulivyoamini. Sifa kwa Yesu aliye hai. Mungu anaposema katika Yeremia, naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Inawezekana ni kweli maneno yametoka kwenye njia mbalimbali, yametoka hata kwenye vyombo vya matibabu. Anakuambia wewe una kensa, wewe una muda mfupi wa kufa. Ni sawa, wacha watoe hayo maneno, yakusanyike, yamalizike. Neno la Bwana aje kuliangalia neno lake, utaona muujiza utakavyotokea na yale mengine yatanyamaza. Kanisa, Bwana asifiwe. Ndio maana nakwambia nisikize, usipoyaacha yale maneno yanayotoka kwenye vyanzo vingine hauwezi kutoboa. Musa akiwa pale, hata yeye mwenyewe anashangaa jinsi ile fimbo yao inavyolamba, inavyolamba, inalamba, inameza, inameza, inameza. Waganga wote siku hiyo walirudi nyumbani hawana mamlaka. Halafu Musa alipoona imemalizika akamwambia Harun, chukua fimbo tena. Akachukua fimbo, wakaondoka. Ni Musa peke yake na Haruni walirudi na fimbo yao. Wengine wote, wengine walikuwa na miguu mibovu, hawakufika nyumbani, ilibidi wasaidiwe. Nataka nikwambie hao wote wengine watashindwa mbele ya neno la Bwana. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu akusaidie sana ili ulishike lile Mungu amesema kwenye maisha yako. Amina. Amina. Ili tuingie kwenye maombi sasa kwa dakika kadhaa, napenda tuwe tunamaliza angalau mapema. Tutasoma mistari miwili. Mstari wa kwanza ni mstari wa Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Watumishi wamepewa mamlaka ya kung'oa kile kilichopandwa kinyume. Watumishi wa Mungu wamepewa mamlaka ya kung'oa. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Hebu sema nyuma yangu, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya wafalme. Angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Sema kwa sauti, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Ili kujenga na kupanda. Ili kujenga na kupanda. Hii ni kazi ambayo wamepewa watumishi wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema muaminini Mungu na waaminini watumishi wake. Lazima ufanye combination. Umwamini Mungu, uamini na watumishi wake. Kwa sababu Mungu amesema watang'oa, watabomoa, wataharibu, wataangamiza, watajenga na kupanda. Nataka nikwambie kuanzia leo utakuwa mtu wa tofauti. Natamka utakuwa mtu wa tofauti. Na mbegu mbaya zitaharibiwa kutoka ndani yako. Haitaishi tena. Ile mbegu ambayo imedhoofisha mpaka ubongo wako, imedhoofisha mpaka bidii yako ya kazi, imedhoofisha mpaka ule ujasiri wa wewe kujiamini ya kwamba wewe ni nani. Wakati mwingine unafika mahali mpaka unachanganyikiwa, hivi Mungu ananipenda au hanipendi? Mungu ananiona au hanioni? Nataka nikwambie leo, hiyo mbegu lazima izimike leo, ikainuke mbegu ya Bwana juu yako. Mungu aliyesema utathibitika katika haki akapate kukutokea katika jina la Yesu aliye hai. Na ninatangaza tena katika Isaya sura ya 7 mstari wa 7.
Na ninaomba usimame kwa miguu yako wakati tutakaposoma maandiko haya. Simama kwa miguu yako. Isaya sura ya 7 mstari wa 7. Isaya sura ya 7 mstari wa 7 unasema hivi: Bwana asema hivi. Bwana asema hivi. Tuko pamoja? Hebu sema Bwana asema hivi, neno litakuwa. Sema tena, Bwana asema hivi, neno lile baya lililoingia kwenye maisha yangu ama ambalo nililiamini halitakuwa tena wala halitasimama. Sema Bwana asema hivi, neno lile baya, neno lile baya lililopandwa kwenye maisha yangu kwa namna yoyote halitakuwa wala halitasimama, halitafanikiwa, halitatekelezeka, halitazaa chochote, halitazuia maisha yangu, halitazuia afya yangu, halitazuia ndoa yangu, halitazuia watoto wangu, halitazuia elimu yangu, halitazuia heshima yangu, halitazuia kibali changu. Utaniinua, ndivyo itakavyokuwa. Umesema ya kwamba utaniponya, ndivyo itakavyokuwa. Umesema ya kwamba nitakuwa kichwa, ndivyo itakavyokuwa. Umesema ya kwamba nitaishi na kuona watoto wa watoto wangu hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wakuaminio, ndivyo itakavyokuwa. Umesema ya kwamba adui zangu umewaweka miguuni pangu, ndivyo itakavyokuwa. Umesema ya kwamba una mpango na mimi, mpango wako utatimia kuanzia leo. E Bwana, unirehemu wala usinihesabie hatia kwa makosa niliyoyafanya kwa sababu ya kuamini kile nilichosikia, ama kwa mwanadamu, ama kwenye hali ya hewa, ama kwenye mazingira. Bwana unisamehe. Jioni ya leo ni jioni ya kung'oa, ni jioni ya kubomoa, ni jioni ya kuharibu, ni jioni ya kuangamiza, ni jioni ya kuteketeza. E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Yehova El Shaddai, nyosha mikono yako wakati Mungu anang'oa vitu kwako, wakati Mungu anang'oa vitu kwako, wakati Roho Mtakatifu anapita anaenda kung'oa vitu kwako. Nataka nikwambie hakika jioni ya leo Mungu atang'oa, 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 atang'oa.
Katika jina la Yesu.
Hata kama ulipandikiziwa neno la umaskini, litang'oka, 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 litang'oka.
Katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu.
Omba kwanza, omba kwanza. Katika jina la Yesu aliye hai, litang'oka, litang'oka, litang'oka.
Sikiliza, sikiliza mtu wa Mungu. Katika uwepo wa Bwana, baki hapo katika uwepo wa Bwana. Sikiliza mtu wa Mungu. Ni maneno mangapi yaliyoingia ndani mwako yakainua mashaka? Ni maneno mangapi yaliyoingia ndani mwako yakainua woga? Ni maneno mangapi yaliyoingia ndani mwako yakakufanya hata ukasahau kuwa Mungu? Ni ugonjwa, umesikiliza taarifa za kitabibu ukalisahau neno la Bwana. Neno la Bwana inasema nini? Yeye atakwenda kurejesha afya zetu na kuponya majeraha yetu. Neno la Bwana linasema nini? Linasema hakuna mwenyeji atakayesema sisi ni wagonjwa. Ni maneno gani uliyoyasikia? Pengine umewaambia wewe ni tasa, hautakuja kubeba mtoto, hautakuja kuzaa. Je, umelisikia neno la Bwana inasema nini? Anasema hakuna atakayekuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba. Ni maneno gani umeyasikia? Katika muda mfupi natamani tufanye tathmini. Tufanye tathmini, twende mbele za Bwana kwa toba. Tuombe Mungu aturehemu. Tuombe Mungu atusamee. Mahali tulipofika tukaona kwamba yeye hafai. Mahali tulipofika tukaona kwamba yeye hawezi kutuponya. Mahali tulipofika tukaona kwamba yeye hawezi kutuvusha. Mahali tulipoingia kwenye vita na majaribu yakawa mengi, tukasahau aliposema utapita kwenye maji mengi sitakugharikisha.
Tukasahau aliposema utapita kwenye moto wala hautaungua, na hata miali ya moto haitakugusa. Tukalisahau neno lake. Wala sikuongozi maneno ya kukiri, hapana. Ingia wewe mwenyewe kwa toba. Jikague ni wapi ulipopita. Jikague ni wapi ulipoanguka. Mtumishi jana alisema unataka Mungu akupiganie. Je, una sifa? Una sifa za Mungu kukupigania? Tukatengeneze hizo sifa, na sifa zinakuja katika nguvu ya msalaba, zinakuja katika nguvu ya toba. Hebu fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, maneno yanasema wewe ni mwingi wa huruma.
Yes.
Maneno yanasema wewe sio mwepesi wa hasira.
Kabisa Bwana.
Maneno yanasema wewe ni Mungu unayegairi mabaya.
Yes. Ndiyo Mungu uliye hai.
Jehova mtakatifu, ndipo wanao tunapoanguka magotini pako e Bwana.
El Shaddai. Ndiyo Bwana wa majeshi.
Baba, tukiomba toba, tukiomba rehema, Baba utusamehe Bwana, mahali maneno yalipoinuka na hata tukasahau ahadi zako, mahali maneno yalipoinuka na hata tukasahau ukuu wako, maneno yalipoinuka na mioyo yetu ikajeruhika, na mioyo yetu ikaumia, tukasema, tukafika mara tukasema, kwa nini?
Jambo shata. Yes. Achia huruma. Yes Bwana. Yes, yes, yes. Ndiyo Bwana. Yes.
Kwa nini linakuja kwetu? Baba utuponye, utuponye mfalme amani.
Yes.
Angalia familia hii Bwana. Na wakati mwingine familia imeparanganyika, na wakati mwingine uadui umeingia katika familia, na wakati mwingine vita zimeinuka, lakini ni kwa ajili ya maneno.
Yes. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Achilia rehema zako.
Ni mtu mmoja tu aliyepanda neno na familia ikasambaratika, na hata watu wakakosa muda wa kukuabudu.
Yes. Bwana Yesu.
Baba uturehemu, Baba utusamehe, utusamehe mfalme amani, utusamehe Bwana.
Yes. Utusamehe. Achilia rehema. Achilia ile damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani.
Na hata wakati mwingine hati za mashtaka zimeinuka, lakini neno lako linasema hati za mashtaka ziligongomelewa msalabani.
Kaposete ramashende. Yes. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu uturehemu Bwana, uturehemu Bwana.
Yes Bwana. Ni kweli Mungu uliye hai. Ni kweli Jehova.
Na wakati mwingine ni maapizo na maagano, pengine ni madhabahu za familia zinasema hii familia haitainuka, zinasema watoto wetu hawatafaulu mitihani.
Kweli Bwana. Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu.
Tukasahau neno lako, umesema watoto wetu utawafundisha wewe na amani yao itakuwa ni nyingi.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Jehova uturehemu, uturehemu mfalme, uturehemu he Bwana, uturehemu Mwokozi wa ulimwengu.
Shuka na nguvu zako. Uweza wako upite mahali hapa. Damu yako ipite mahali hapa. Samehe Bwana.
Pengine ni mapito, pengine ni uadui na vita zimeinuka katika familia, lakini Baba tukasahau kwamba lipo gongo lako na fimbo yako ya kutufariji e Bwana.
Hurumia Mungu apite. Rikataraboshete. Romosai. Makantorobos. Ritarababa. Ikanda.